Ukweli ni wa mambo kwamba chama kinatengenezwa kwa madhumuni ama madhumuni moja peke yake, kuchukua uongozi. Hakuna chama ambacho tunatengeneza kwamba kikuwe opposition. Mimi nimekuwa katika shule hii ya baba kwa miaka 18 sasa active, nikiwa kansela miaka 5, mjumbe miaka 10, sasa miaka 3 chini ya miaka 5 ni kama 18. Na sisi tumekuwa katika opposition, na kazi yetu ilikuwa ni kwamba tuchukue uongozi, na uongozi tumeshinda, sio kwamba tujashinda kura, lakini ile tumecheza mchezo mzuri mpaka mwisho. Ile scoring tunapata kwamba ref ameongwa kidogo ama kwa nia yake ametupea knockout, ametupea red card instead ya sisi kushinda uchaguzi ule. Na hatujawahi kukataa. Sisi tunasema kwamba mchezo huu si wa kupigana, si wa kuuana, ni mchezo wa kisiasa. Kwa hivyo tunakubaliana kwamba chama chochote kinapotengenezwa nia yake ni kuchukua uongozi. Na sisi kama wana ODM na ndugu zangu, kwa sababu umeuliza, kuna sisi katika ODM tunakubalia mawazo yoyote, divergent views kutoka kwa kila mtu yoyote, kwa sababu ya Democratic Party, kando na vile watu wanavyotuona sisi. Kwa hivyo nataka kusema kwamba sisi tunapoendelea mbele kama chama tuko na uhakika tunataka kuchukua uongozi wa nchi. Hakuna wakati tutataka tukue opposition.